Tulikubaliana kwamba katika eneo la soko la uwanja wa ndege pajengwe ofisi hizo kwa ajili ya matumizi ya ofisi ya machinga. Gharama za jengo hili la machinga inatarajiwa kugharimu shilingi milioni 46 hadi kukamilika kwake. Ofisi hii itajengwa katika kata ya Mandewa, mtaa wa uwanja wa ndege, katika eneo hili la soko la Mahinya, ambapo Mheshimiwa Mstahiki Meya, tunategemea tukishajenga hapa ofisi hizi zina vyoo, lakini kuna ofisi ya mtaa pale nayo ina vyoo. Kwa hiyo tunatarajia kila Ijumaa tuwe na gulio hapa. Tukiwa na gulio hapa pataongeza uthamani wa hapa, lakini tutatanua mji.
Kupitia rais wetu mpendwa, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ameona umuhimu wa machinga kuwa na ofisi. Unajua mtu anapokuwa na mahali pa kuonekana, rahisi sana kumfikia na kujadili mambo yake. Kwa hiyo jambo hili ni zuri, na sisi halmashauri ya manispaa ya Singida tumeliunga mkono, na ndio maana unaona leo tuko hapa wote. Lakini niwapongeze sana machinga kwa kujitokeza kuja kufanya kazi za mikono hizi. Kazi mlioifanya sio ndogo. Hapa mmepunguza gharama kubwa sana ya kuchimba msingi. Kwa maana hiyo tutapunguza hata gharama za kujenga jengo hili. Jengo hili litakuwa na manufaa kwa pande zote mbili. Ofisi zenu zikiwa zinatambulika, maanake hata sisi tukiwa na jambo rahisi kuwafikia. Lakini na nyinyi najua kama bodaboda walikuwa na ofisi za kukodi, leo mnapata jengo lenu, mtakaa free, mtajadili mambo yenu, mtapanga mipango yenu. Lakini hata serikali ikitaka kuwafikia wanajua watawapata wapi, tofauti na zamani ambapo mlikuwa mmepanga. Niwaombe sana tushirikiane, tukamilishe jengo hili. Lakini halmashauri ya manispaa Singida kama mlivyosikia, na lengo zuri la kufanya eneo hili kuwa mnada. Na mnada unampa fursa kila mtu ya kuleta bidhaa zake. Mwenye nguo ataleta, mwenye kiatu ataleta, mwenye kuchoma nyama atachoma, mwenye vinywaji ataleta. Lakini hata bodaboda kukiwa na mkusanyiko, manake ndo soko la biashara yao linakwenda vizuri. Kwa hiyo niwaombe viongozi wa machinga mkawatangazie wenzenu juu ya jambo hili, bodaboda na bajaji vile vile, lakini na wananchi wote wa eneo hili na manispaa kwa ujumla. Tuanze sasa kubadilika kwamba sio kila mahali tunaenda tukakuta, kuna mahali tutakuta bidhaa za pamoja za bei rahisi kwa siku moja. Kwa hiyo tunafanya manunuzi, lakini tunaunga mkono wenzetu, na kama itabidi kukiwa na chochote basi na halmashauri inapata pato ili tuendeleze maendeleo ya eneo letu.
Leo hii tuko hapa eneo la mtaa wa uwanja wa ndege kata ya Mandewa katika shughuli maalum ya kuzindua uchimbaji wa msingi kwa ajili ya ujenzi wa jengo letu la ofisi ya wamachinga. Kama mnavyofahamu, serikali imetoa milioni 10 kwa kila mkoa kwa ajili ya kuwezesha ujenzi wa ofisi za ndugu zetu wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga na watoa huduma wadogo wa usafirishaji, yani bodaboda na bajaji. Kwa hiyo leo katika manispaa yetu ya Singida ndio tunazindua ujenzi huo kwa kuchimba msingi. Hela tulizopokea kwa ajili ya ujenzi wa jengo ni milioni 10, lakini manispaa nayo inatarajia kuongeza kiasi kingine cha fedha ili kukamilisha ujenzi huu, kwa sababu kwa mujibu wa BOQ jengo litagharimu takriban shilingi milioni 46 hadi kukamilisha kwake. Kwa hiyo litakapokamilika, tuna hakika ndugu zetu wa bodaboda na bajaji, vile vile viongozi wa machinga watatumia ofisi hii kwa ajili ya kukutana na wadau wao na kutatua pamoja na kusikiliza kero zao mbalimbali zinazowakabili katika manispaa yetu ya Singida.
Na tunashukuru Rais kwa kuweza kutimiza ile ahadi yake aliyotuahidi kwenye kikao cha Dodoma kwamba atatoa milioni 10 na maeneo ya ofisi ya wamachinga. Pia tunashukuru uongozi wa mkoa wa Singida kushirikiana na halmashauri ya manispaa kwa kuweza kutoa ili eneo kutufikia sisi wamachinga ili kuweza kuturahisishia mambo yetu na kutaratibu mambo yetu. Na pia nashukuru kwa serikali kututambua sisi kama wamachinga kuwa kundi maalum ambao tunaweza sasa kukaa nao mezani kutatua migogoro, changamoto zilizokuwepo, pasiwe na malumbano aina yoyote. Mkoa wa Singida hauna soko lile la wiki ambao lile wa wiki watu wanakutana sehemu husika wa manispaa, uwezi kulinganisha kama mkoa wa Morogoro ambao Jumamosi ipo, Jumapili ipo. Kwa hiyo nalo lilikuwa changamoto kubwa. Tunaomba kama ili eneo linawezekana pia walitoe lile sehemu ya mnada wa kila Ijumaa ili watu tuweze kukutana.
Nashukuru serikali ya awamu ya sita Tunaishukuru sana. Kuna changamoto tulikuwa tunazipata kama viongozi kipindi hatuna ofisi, lakini tunashukuru serikali kwa sasa hivi imetuona kwa jicho la tofauti. Tulikuwa tuna ofisi, unakuta wamachinga wanateseka, na serikali vile vile tunaiomba ituangalie kwa jicho la tatu ili kutuwezesha sisi wamachinga na viongozi.
Hili eneo litaruhusu pia yale masoko ya kila wiki, na hii itatusaidia sisi kata ya Mandewa kupata huduma hata na kata jirani pia. Lakini kushukuru wewe Mstahiki Meya kwa namna ambavyo unaendelea kutupambania kata ya Mandewa. Tumepata mradi huu na naamini utatusaidia. Mungu akubariki sana.
Tangu mwaka 96 huku kulikuwa pori. Sasa kuangalia kwenye ramani nikaikuta eneo hili ni wazi limetengwa kwa ajili ya soko. Tulianza na diwani Ireme kipindi hicho cha nyuma, alikuja hapa wakati wananchi wote tumekusanyika hapa tunafanya usafi. Nimepambana nalo kaondoka, akaja diwani. Diwani huyu tena amenipiga tafu, anasema hapa pachangamke. Kwa kweli nashukuru sana sana, nimelitunza sana. Sisi tunachotaka maendeleo. Hapa kulikuwa giza, hakuna pa kukimbilia. Soko kule Sabasaba hakuna, Unyakumi huku hakuna, sana sana tunakwenda Jineri. Kwa hiyo na huku nako kuchangamke.